Shuhudiwa hapa ni kundi la waongoza watalii kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara ambalo limewasili kwenye eneo la WMA ya Enduimet kutazama fursa pamoja na vivutio vya asili vilivyopo kwenye eneo hili. Ingawa wapo watalii kiasi wanaozuru eneo hili, lakini meneja wa WMA ya Enduimet Peter Milanga anasema mapato yameshuka kwa kiwango kikubwa, na moja ya sababu ni mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ulioikumba dunia.
Tunatamani sana tupate wawekezaji wengine wengi wakuja kuwekeza katika eneo letu. Kwa sasa tunao wawekezaji wawili katika utalii wa picha na mmoja katika utalii wa uwindaji, na bado eneo letu linaweza kusapoti wawekezaji wengine wanne wapya katika sekta ya hoteli. Kwa hivyo tunategemea kwamba safari hii itazaa matunda mazuri ambayo mwisho wa siku tutakuja kujivunia nayo kwa kuwa na wageni wengi, lakini ita translate kuja kuwa na mapato mazuri pia kwa ajili ya kuimarisha shughuli za uhifadhi.
Mwaka 2019 tulipanda kidogo tukapata milioni 525. 2020 tukashuka sana tukapata takriban milioni 50.
Baada ya kutembelea WMA ya Enduimet, waongoza watalii hawa wametoa mwito wa kufanyika kwa uwekezaji wa kutosha kwenye eneo hili ambalo wamelitaja kuwa na vivutio vya kustajabisha.
Kwa kweli mazingira tuliona ni mazuri sana, yanafurahisha, mazingira ya utu tofauti ambayo yanasapoti wanyama wa aina tofauti tofauti. Mandhari.
Tumebaini uwepo wa wanyama ambao ni hitaji la wageni, wanyama kama Gerenuk, Oryx. Hayo yote ni mambo ambayo yanasababisha eneo la Enduimet kuwa kwenye nafasi nzuri sana katika kuuza na kuwavutia watalii.
Sensa ya wanyama iliyofanyika hivi karibuni katika hifadhi ya jamii ya Enduimet imebaini kuwepo kwa aina za wanyama zaidi ya 20, ndege zaidi ya 140, huku utalii wa asili, wadudu na miamba ukionekana kuliongezea thamani eneo hili lililoko kaskazini mwa nchi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.